Kuna mzee mmoja sasa alibahatika kupata ulisi wa babu yake ambaye alipewa nyumba yenye vyumba vitatu, shamba la heka 3 na ng'ombe watano. Kwamba kiufupi mjomba maisha kijijini hayakumsumbua. Aliendelea kuishi vizuri pale kijijini mpaka alibahatika kuoa, wakaweka mke ndani na akabahatika kupata mtoto. Na kwa kuwa alikuwa na viposhoposho tena, si unajua wanaume hawaliziki, akaenda tena nje akatafuta kinyumba kidogo, akawa kwamba akikeleka nyumbani kwa bi mkubwa anaenda kwa bi mdogo. Basi wote wakawa na mimba na watoto wao wakupishana muda mrefu wa bi mkubwa na bi mdogo. Ila siku bi mdogo alipogundua kwamba huyu mwanaume ameoa, alichukia sana na alimwambia kabisa, hutokuja kuiona sura yangu na ya mtoto wako, naenda kuishi kijiji chengine cha mbali. Yule baba alikuwa hana cha kusema, kwani na yeye aliogopa ikifichuka kama ana mtoto nje, wife nyumbani itakuwaje? Yule bi mdogo akaenda kuishi kijiji cha mbali na mtoto wake. Ikapita miaka mingi, kama miaka 6-7, wale watoto walishakuwa wakubwa wote. Sasa kwa kuwa yule faza kijijini alikuwa na mifugo na mashamba, mahindi alikuwa ya kutosha, basi mtoto wake wa bi mkubwa alikuwa ameishi maisha ambayo hayana shida, mtaani walimuita Tozi. Ila yule mtoto wa bi mdogo ambaye alienda kuishi kijiji cha pili na mama yake aliitwa mtoto wa kimaskini. Maisha yalienda, ukapita mwaka mmoja, yule baba alisikia kwamba yule mtoto wa kijiji cha pili wa nje ya ndoa kuwa anateseka na yule mke wake wa nje ya ndoa amefariki. Hivyo ilibidi amwambie mke mkubwa nyumbani kwamba bwana, kuna ugeni utatutembelea. Ujana maji ya moto, nilijichanganya huko, nikachepuka huko, nikaharibu. Sasa huyo mtoto anateseka huko, mama yake amekufa, kwa hiyo inabidi tuje tuishi naye hapa. Yule mama mkubwa aliwasha moto. Wewe unaniletea sijui mtoto mwenyewe wa kiume mkubwa kama mwanangu, unataka uje kupigana sijui kuhusu hizi mali? Akasema wote tutawasomesha, sasa hivi teknolojia imepanda, wataenda shule, kila mtu atafanya kazi yake, mashamba yapo watanunua, hela sasa hivi tu zinahitajika. Yule mama alikubali japo kishingo upande. Basi yule mtoto ilibidi kuja. Kufika tu la saba mwezi wa sita, kukaa kidogo, yule mtoto maisha alikuwa anaishi mle ndani cha moto alikiona, alitamani arudi kijiji cha pili kule ambako watu wanamjua akakae kule, ila alishindikana, nauli alikuwa hana. Basi wale watoto wakaenda kufanya mtihani wa darasa la saba, wote wakafaulu, wakabidi waende sasa wakatafute kazi mtaani, kwamba mama mkubwa wake, mama yake wa kambo, hataki akae mle ndani. Basi baba siku ikabidi awachukue watoto wake wote wawili, akaenda kwenda kutafuta nao kazi kwa sababu ya ufaulu wao ulikuwa ni mzuri. Walipofika kwenye kazi, yule mtoto wa kijiji cha pili ndiyo awe wa kwanza kuingia ofisini kuulizwa maswali, kwa sababu ndiye aliyekuwa kichwa darasani. Mtoto wa kijiji cha pili akaingia ofisini, akakaa mezani na maswali akaanza kuulizwa na bosi kwamba Tanzania imepata uhuru mwaka gani? Mtoto wa kijiji cha pili akajibu, ilibidi iwe mwaka 1960, ila ikasogezwa mbele kidogo ikawa mwaka 1961 kutokana na matatizo mbalimbali. Bosi akamuuliza ni nani hasa aliyehusika na uhuru huo? Mtoto wa kijiji cha pili akamjibu bosi, kulikuwa na watu wengi, ila Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndiye aliyekuja kumalizia. Bosi akamuuliza tena swali la mwisho, inasemekana kwamba kwenye sayari ya Mars kuna viumbe wanaishi. Je, ni kweli? Watu wanasema ni kweli, ila wanasayansi bado hawajathibitisha. Bosi akamwambia hongera, kesho asubuhi na mapema uje uripoti kazini na mshahara wako utaukuta ofisini. Basi akatoka. Alipotoka sasa, yule Tozi mtoto wa bi mkubwa akaingia ofisini. Bosi tu kumuona yule mtoto Tozi akajua kabisa, yes, haya ndo majitu ambayo tunahitaji sio ofisini hapa. Akamwambia mheshimiwa, nitakuuliza maswali machache tu. Umezaliwa mwaka gani? Tozi akajibu, ilibidi iwe mwaka 1960, ikasogezwa mbele kidogo ikawa mwaka 1961 kutokana na matatizo mbalimbali. Bosi akashtuka, Mungu wangu, wewe baba yako anaitwa nani? Tozi akajibu, kulikuwa na watu wengi ila Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndiye aliyekuja kumalizia. Bosi akasema, mama yangu wewe, hivyo wewe ni chizi? Watu wengi wanasema hivyo ila wanasayansi bado hawajathibitisha. Bosi akamwambia, mpuuzi wewe, sitaki nikuone ofisini kwangu na vyeti vyako ambavyo feki hivi. Imeisha hiyo.